Aisee, kama naizumu vile weekend hii jinsi ambavyo itakuwa na mambo mengi, kutakuwa hapatoshi. Guess what? Yeah. Mpenzi wa Harmonize jamani, mapema kabisa this week anatarajiwa kutua Bongo au anatarajia kutua Tanzania, likiwa ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilililia ama kulisubiria kwa hamu. Unajua, kumtazama mtu akiwa mbali na kumtazama mtu akiwa karibu, hata kama haujamuona live kidogo, unafarijika kwa sababu ujio wake Brianna TZ si wote ambao watakaobahatika ama kupata fursa kumuona, lakini kitendo tu cha yeye kuja Tanzania ni kama tu Zari kutoka kule South Africa alafu aje kwa Diamond Platnumz, namna ambavyo mambo yanavyokuwa. Na ukizingatia Brianna ni mpenzi wa Harmonize ambaye watu wengi sana wamempokea kwa bashasha, nderemo na vifijo, huku wengi sana wakitarajia kumuona akija Tanzania. Na moja kwa moja akija Tanzania jamani, anaenda kutambulishwa ukweni kule ambako ni Tandahimba. Hehe, Mtwara. Moja kwa moja location yake itasoma Mtwara. Haya sisemi mwenyewe jamani, ila ni Ibraah ambaye ni mwanamuziki chini ya lebo Konde Gang, huku msimamizi wake mkubwa akiwa ni Harmonize. Amemwalika Brianna katika show yake ya Homecoming, hiyo event yake ya Homecoming Ibraah atakayoifanya kule Mtwara, naye Brianna atakuwa ni mmoja wa wageni ambao watahudhuria siku hiyo. Na unapomzungumzia Ibraah na Harmonize ni kitu kimoja. Kwa hiyo ina maana kwenye hiyo safari huenda Harmonize naye atakuwepo kule Mtwara, kwa sababu sidhani kama anaweza akaenda tu mwenyewe Brianna na kadhalika, japokuwa kwenye listi ya watu wengine huyu Harmonize hayupo, lakini bila shaka naye ni bosi atakuwepo. Hivi Ibraah naye kumbe ni mtu wa kule kule, kwao kwenye lebo yao wote ni wa kule? Hapana, lakini naona Ibraah hapa naye ana homecoming kama ile ambayo alikuwa nayo Harmonize mwaka uliopita, na unafahamu namna ambavyo ilikuwa. Na hata Sara pia alishawahi kuwa miongoni mwa watu ambao walipelekwa kule kwenye ule wimbo wa Never Give Up aliofanya kule, hata Sara pia alikuwa anaonekana. Kwa hiyo Harmonize hii ni tabia ambayo anayo kwamba kwa girlfriend zake au watu wake wa karibu kuwapeleka nyumbani kule ili waweze wakafahamu mazingira ya mimi nilipozaliwa, mimi nilipolelewa, niliposoma na kadhalika, kwa sababu tulikuwa tunamuona Harmonize akizunguka sehemu kadha wa kadha, shule aliyosoma, mtaani na issue nyingine kama hizo. Ni jambo zuri. Kwa natamani mtu ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano basi aweze kumfahamu vizuri, bana, mimi kwetu hapa nimetokea, kama utakubali kuwa na mimi katika mazingira haya, japokuwa sasa hivi nimechange, basi poa, tutaenda pamoja. Lakini kwa upande mwingine bana, huyu Ibraah ambaye namzungumzia ameshaanza kufanyiwa uchawi uchawi. Jamani, kuna watu wameshaanza kumfanyia matunguri kaka wa watu, kijana mdogo kabisa. Watu wanataka sio kumfanya awe kichaa, sio anataka hizi hela zake anazozipata akizishika tu ziondoke, yani zisikae, zisifanye kazi ama ni vipi? Kwa habari ya uchawi hakuna mtu asiyefahamu. Na haya mambo ambayo Ibraah ameyashare kwenye Instagram page yake mara siku ya jana, alafu akayafuta kwa sababu haijakaa sana ile posti akaifuta, na hata sasa ninapozungumza haipo. Lakini alichojaribu kushare, ngoja nikudokeze kidogo alafu turudi kwa Brianna kwamba huko Mtwara anaendaje endaje na hiyo show ya Ibraah iko vipi. Ngoja nikudokeze kuhusiana na haya mambo ya uchawi uchawi kidogo. Ibraah kupitia Instagram page yake of course alishare picha fulani hivi ambazo zinaonyesha, yani tuseme ni nje nyumbani kwake pale watu, kuna mtu ambaye alikuwa anafanya manyanga yake usiku, maana yeye mara tu baada ya kuamka asubuhi ndo akakutana na hivyo vitu kwamba nazi zimevunjwa, alafu ukijaribu kutazama kwa makini kabisa unaweza ukaona kuna kakitambaa pale kekundu, na unajua kabisa kwamba ishara ya hizo nazi kuvunjwa ni kitu gani. Na mara nyingi watu wanasema ukimwona mtu ukimkuta ama ukiona hivyo vitu vimefanywa, basi wewe chukua tu nazi alafu nenda zako kazifanyie kazi, kazi ile kazipikia, mambo mengine yaendelee. Kwa ndicho ambacho amekifanya Ibraah na kushare katika Instagram page yake, huku akisema kwamba hamumkomoi wala nini, na huyo mtu aliyefanya huo ujinga basi aendelee kufanya tena, arudie, maana hizo nazi ni tamu kweli kweli, kwa sababu amezichukua ameenda eti kufanyia mambo yake. Jamani, huyu ni Ibraah, amekuta pale kuna moto wa vifuu na nazi zimevunjwa. Aliandika hivi: sasa kwa taarifa yako wewe uliyefanya huu ujinga hapa, kesho njoo.
Urudie tena, maana hizi nazi ni tamu kweli kweli na uchawi wako wa buku. Alafu akacheka. Kwa kuna mtu ambaye amejaribu kumroga jamani, amejaribu kuvunja hizo nazi kwenye maeneo ya nyumbani kwake. Haya mambo mara nyingi sana tunakutana nao njia panda huko, utamkuta mtu amechoma vitu, kuna vitambaa vyekundu, mara kavunje yai na ishu nyingine kama hizo. Kwa ni mambo ambayo yapogo. Kwa hiyo Ibraah kwake amesema huu ujinga aliofanya huyo mtu basi aurudie tena, kwa sababu hizo nazi ni tamu. Kwa alizichukua nazi akazifanyia mambo yake na kadhalika. Kwa huyo ni Ibraah jamani, amefanyiwa figisu figisu, ameanza kufanyiwa uchawi kaka watu. Sijui watu wanataka nini kwenda kwa Ibraah, maana nyota yake imeanza kung'aa sasa. Sasa huenda wanataka kukichukua kile kitu ambacho anacho. Lakini siku zote mtu ukisimama bana katika jambo ambalo unalo, ukilisimamia vizuri kwa maombi na jitihada, basi mambo madogo kama hayo si rahisi sana kukufikia. Ukija kwa upande mwingine wa Brianna TZ, huu mwaliko bana, Ibraah ana tukio lake la homecoming ambalo litafanyika tarehe 27, nazungumzia Jumamosi ya wiki hii hapa weekend, Novemba tarehe 27 ya mwaka 2021 pale Nangwanda Sijaona Stadium ya kule Mtwara. Ibraah atakuwa na event yake ya homecoming. Homecoming, unafahamu unapozungumza homecoming ni kama hivyo, anarudisha fadhila kule kwao, naenda kuonyesha kile kitu ambacho kwa ndugu jamaa na marafiki kule alikozaliwa na kadhalika. Sasa kuna baadhi ya wasanii kadha wa kadha ambao wamewaalika watakaokuwa kwenye hiyo watakaotumbuiza katika hiyo event ama atakaoenda nao kule, akiwemo huyu Brianna ambaye ni shemeji yake. Sasa alichokifanya aliandika, I can't wait to see my new mother Brianna TZ live in Nangwanda Sijaona. Akaweka pale tarehe 21 Novemba 2021, akaweka hashtag ya Mtwara, alafu akaweka hashtag ya Ibraah Homecoming. Kwa hiyo Ibraah naye atakuwa na issue yake hii huko Mtwara, na Brianna atakuwa ni mgeni miongoni mwa wageni, huku akisema kwamba hawezi kusubiri kumuona huyu mama yake mpya Brianna. Kwa hata yeye pia kumuona kwake live ama kumfahamu sasa rasmi, atamfahamu siku hii. Sasa je, Brianna katika ujio wake wa kuja Tanzania ni moja kwa moja itafikia Mtwara ama atatua hapa Dar es Salaam kwanza? Hehe, ata enjoy kujua mji kidogo, alafu siku yenyewe sasa ya kusafiri, kwa sababu huwa wanasafiri kama timu. Unafahamu safari kama hizi wanakuwa wanajipanga kabisa, kama issue ni Jumamosi basi sisi tunaondoka lini? Ijumaa. Unakuwa na mabasi na nini, wale wasanii wote ambao wamealikwa, ikiwa ni issue ya mikoani kama hivyo. Kwa hiyo bila shaka anaweza akatua hapa Dar es Salaam siku chache hata kabla ya hiyo Jumamosi, na moja kwa moja anaweza kufikia pale kwa Harmonize. Jamani, kutakuwa patoshi wiki, andaeni tu mabando, kwa sababu ile ni kitu ambacho watu walikuwa wakisubiria kwa hamu. Na hata Harmonize nimekusogezea story yake hapo nikikwambia namna ambavyo ana, yani yuko so excited, yani anatamani sana hata Brianna angekuwa karibu pale nyumbani kwake, alivyokuwa na swim, alikuwa na enjoy na mtoto wake Zuu, lakini vile vile alikuwa na mama yake yule mzazi. Kwa alikuwa anasema jamani, Brianna, I can't wait to see you, huu mjumba wote huu unakusubiri. Na bila shaka Brianna yupo karibu kuja. Kwa hiyo na sidhani kama atakuja tu yeye na kwenda Mtwara, lakini atakuja, atafikia pale kwa Harmonize, then watafanya safari kule, na wakishaenda Mtwara watarudi tena hapa Dar es Salaam mjengoni pale, then ataanza tena safari zake nyingine, kama ataondoka au atastay na sisi kwa muda, basi itakuwa ni jambo jema. Jamani, wabongo sisi, wa Dar es Salaam sisi, watu sisi tunakukaribisha sana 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 Brianna huku Tanzania. Unasubiriwa kwa hamu sana, unasubiriwa. Kwa hiyo tu wewe usiahirishe hii safari, fanya tu uje. Sije kawa Ibraah tu ameweka hivyo ili kuwavutia watu, kama vile ambavyo Nandy alimwalika Tanasha, Tanasha akashindwa kwenda wapi Arusha. Watu walitoa povu kweli. Sasa hapa nimeona kabisa kuna watu wengine wamecomment wamesema, aisee, kama ni Brianna basi mimi naweza nikatembea kwa mguu kutoka Kenya mpaka huko, nije tu kumuona Brianna. Na mwingine anasema da, aisee, nitafanya niwezalo. Anasema wow, jamani, niko Zanzibar lazima nije, maana itakuwa balaa. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kumuona Brianna. Kwa hiyo Ibraah usituzingue hapa ikawa tu ni kutafuta tu attention afu Brianna asije wala nini, lakini tunatarajia kuona ni kweli itakuwa hivyo, kwa sababu hata Sara pia ile ilikuwa ni event yake Harmonize mwenyewe. Sara alikuwepo pale.
Na alipelekwa kule nyumbani kwa Harmonize na kadhalika. Kwa hiyo hata huyu pia sidhani kama anaweza kaenda tu na timu ama anaweza kaenda na Ibraah bila Harmonize kuwepo mwenyewe. Kwa bila shaka, na ukizingatia huyu ni mtoto wa Harmonize, kwa hiyo labda Harmonize naye atakuwepo maeneo yale. Lakini miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo kwa ajili ya kuisherehesha ama kuifanikisha hiyo siku pia kuna huyu hapa ambaye ni Dulla Makabila, kuna Barnaba, kuna Angela, Lina Kili, Chidi Ambalulu, Country Wiza na wengine wengi kama Jonijo, kuna Mwijaku, kuna Official Nai, kuna Dr. Kumbuka, kuna Stan Bakora, kuna H Baba na kadhalika. Kiingilio chake ni shilingi 3,000 tu. Kwa wale watu wa Mtwara jamani, Ibraah anawafikia huku kama ambavyo Harmonize aliwafikia, lakini zaidi hata kuja na ugeni mkubwa sana, na miongoni mwao ni shemeji mpya. Mtapata kumuona shemeji mpya jamani, na wifi yenu mpya. Sasa hivi si kwa habari ya Kajala wala Sara tena, kuna huyu new baby in town. Kwa hiyo ndiye mtu ambaye anatarajiwa tena kuwako siku hiyo. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana, watu wanaitamani iweze kufika na kadhalika. Wewe kwa mtazamo wako unazungumziaje hili jambo jamani? Je, umefurahi na utafurahi kumuona Brianna na kadhalika? Na je, vipi hii issue ya Ibraah kuvunjiwa nazi getini kwake, nyumbani kwake, kwenye ardhi yake? Kwako umelitazamaje na hivi vitendo ambavyo vinaendelea, maana tunavishuhudia si kwa habari ya mitandao tu, bali hata ukitembea sehemu kadha wa kadha, maeneo ya njia panda, mapema kabisa, ukibahatika siku kuamka mapema kabisa, lazima ukutane na hivyo vitu. Hata mimi mara kwa mara huwa nakutana navyo. Kwa ni jambo hilo, ni mambo tu ambayo yapogo. Sasa sijui wana dhamira gani. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia au kusubscribe channel hii. Mary Joseph.